I'm like, guy, nimeingia tu sahi, usiniue roho. Kupimwa na mi nakwaga wale wasichana kichwa ngumu, so maji yangu ilikuwa imesha break, so daktari ananiambia ati, "Hey, wewe tunaona tukienda CS." Nikaambia kiwacheni tu niwaambie ukweli, mimi kwenda ni CS ni kama nimefika hapa one month, kama nimeishi hapa one month. Other than that I can do it by myself. Nakumbuka hata akiniambia wanani-induce, naambia kuni-induce ni uongo, pengine nyinyi mji-induce, lakini mimi I'll do it. He, nimekaa hapo kwa labor ward tu naona tu wamama tu wai wai wai. I think tension ilifika hapo. Hi, my name is Bernice Njeri. You also know me as Njambi from the Real Househelps of Kawangware. I'm a mom of three very beautiful kids. Hey, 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 hey. I'm almost a mom of teenagers. So welcome to Bun in the Oven story. This is my story. So I got pregnant when I was 23 years old. Please, if you are 23 years old, you should not be practicing, yes, that thing. Don't, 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 don't. For me, I don't see it as a mistake. Probably ilikuwa an oops, but it wasn't a mistake. Like every young woman out there, there's a certain thought that crossed my mind. You know what? Maybe I'm not ready for this. Maybe it's better off if najua nikachomoe. But I thank God your thought ili cross na ikapita, and I was blessed with a very, very beautiful, smart baby girl. The journey was not as easy as everyone thinks it is. I was 23. Sa hiyo ndo ilikuwa mwaka yangu ya mwisho pale uni. Unaweza imagine ukienda class ukiwa na mimba, you are the only one who is pregnant in shule mzima, kila mtoto anakuangalia na kucheka. I never got any morning sickness. Mi ni wale watu wenye nabahatikaga sipatagi, oh, ye peke yake ndio sikupata morning sickness. I didn't have any morning sickness. I was okay until ikafika place, lazima niambie wazazi, unajua. Yeah, so saa zile I was like 5 months pregnant, I told my mom, tukaenda na baba mtoto, tukakaa chini, tukaambia madhe, unajua ni aje, I'm 5 months pregnant na huyu ndio mwenye mimba. My mom was so shocked. It took her like a minute to comprehend the fact that I was 23, almost finishing my school year, na ndio nimemwambia niko na mimba. But uzuri ni kijana alikuja nyumbani kusema yeye ndio mwenye, hakuruka, sikurukwa. My mom at the end of it all akatuuliza if you guys want to stay pamoja ama mnataka aje. But one problem was my dad. My dad was a very, very strict man. So ye ilibidi tumemfichia white. So ile time nimefika like 7 months imefika, ndio lazima uambie, unajua lazima useme, ndio huyo ako karibu kusema. My dad called me, he's like, "Come home." Sa hiyo venye watu wanasemanga kila mtoto hukuja na sahani yake, ni sahani yake ama sahani ni yake, sahani na yake. That was the time I was TRHK ndio ilikuwa inaanza. Sa hiyo ndo tumesign contract, ndio hii do inaingia kila mwezi. So kimfuko sikuwa pabaya, sikuwa pabaya. In fact that was, yani huyu mtu yeye alikuja the perfect timing, yani. Yani Tamara was just an angel. So I was on set, my dad called me kuja home, mi kwenda home, he had freaked out because like any other parent, you're not supposed to be pregnant at 23, you have your whole life, the school, education, kuna hata bado hujatafuta job yako ya kwanza. I remember my dad kitambo alikuwa ananiambia, for you to even think of having babies, make sure you have a career, make sure you have that degree. I felt like I let him down kidogo. I think that was my lowest moment, 'cause aliniambia, unajua ni aje, huku kwangu Usiwahi kanyaga. In fact, forget that I'm even your dad. From today onwards, just forget it. So ever since I was 7 months pregnant with Tam, we didn't talk with my dad. But nikienda kupata mtoi, nakumbuka tulikuwa na road show that weekend. I was going for a road show that weekend and it was on hiyo road show ilikuwa Friday, Saturday, Sunday. So on Friday nimetulia tu pale hivi kwa mtaani maze, my water broke, and you know you are a first time mom, you don't know what water breaking really means, ujuangi maji break. So I went to my mom in law, tulikuwa tunaishi somehow karibu, nikaenda nikamwambia, "Hey, by the way nimeenda kwa choo na mkojo wangu imetake longer kuliko venye na taking long." Akaniambia, "Wewe fanya hivi, lala, ukisikia any discomfort wewe nipigie twende hospitali." And you know that time there was no Uber, ni taxi, taxi. So on Saturday morning I'm calling my mom, "Hey, by the way mom, naenda hata roadshow lakini na feel siko sure, lakini I'm thinking my water broke." Hey, my mom was like, "Hey, madhe ni kali alishikwa na wazimu." Kaongea na Kikuyu, "Kai nagoma we. Said okira," like, oh sorry, so nyote si wa Kikuyu. She was like, "Are you mad? You know, amka uende hospitali." But we had already booked St. Mary's, so mimi na kabag kangu nilienda hadi maraundi, nikaenda hadi super, nikabuy tu snacks. Imagine a break enye, hey, first time moms tunakuwa na shida. Na I packed our things, na kama uko almost kwenda kupata mtu huyo and you're watching this, please pack your things when you're 7 months pregnant bana. Usingoje kufika last month, sahi, last week ndio sahi unasema guy sikubuy nguo. Pack your things. Kapack vitu zangu, tukapanda mat all the way to St. Mary's. Kufika pale St. Mary's, I had already started my clinic huko. So it was an easy, easy, easy kitu easy. Nilikuwa na gyna wangu akanibook. Hey, nimelala pale kwa hospitali naona mama analia. Oh, ananiambia, "I've been here for 12 hours." I'm like, "God. Nimeingia tu sahi, usiniue roho." Kupimwa na mi nakwaga wale wasichana kichwa ngumu, so maji yangu ilikuwa imesha break, so daktari ananiambia ati, "Hey, wewe tunaona tukienda CS." Nikaambia kiwacheni tu niwaambie ukweli, mimi kwenda ni CS ni kama nimefika hapa one month, kama nimeishi hapa one month. Other than that I can do it by myself. Nakumbuka hata akiniambia wanani-induce, naambia kuni-induce ni uongo, pengine nyinyi mji-induce, lakini mimi I'll do it. He, nimekaa hapo kwa labor ward tu naona tu wamama tu wai wai wai. I think tension ilifika hapo, ikafika mahali, I don't know if I'm allowed to say this, ikafika mahali penye najua wenye nasikia inaitagwa sweep. I learned that word. Sahii mi technically I'm a very good nurse, yeah, learned nurse, midwife. Naitwa sweep. Kienda pale sweep, daktari ananiambia, "Actually wewe hata umefunguka, hata hujafunguka, uko 4 cm, tembea." Auza mnaniambia tembea nini? The mamas are there, they're telling you in a labor ward, you know, you find very different women from very different walks of life, eh? Mtu anakuambia ati mi nimekaa hapa siku 2 mtoto hajakuja. Nasikia nikaa napata goosebumps hivi. There are others who are coming 5 minutes, why ashapewa mtoto. Mi nimekaa hapo, I think I labored for those 12 hours zenye nilikuwa naogopa huyu. Inafika mahali mpaka udem akachukuliwa, ikabidi ameenda CS. Hapo ndio uoga ilianza kukam na uchungu yenye ilikuja after the sweep. Oh yeah. Hey, unaita mamako, unaita shosho yako, unaita kila mtu, una curse dunia mzima. And I think the worst, mi nasemanga afadhali nizalishwe na mbaba kuliko wa mama, because mamas are just, I don't know what's wrong with mamas. Manurse, ma midwife, ni nini shida yenyu? Like naambia huyu mama ndio mtoi, like nimefunguka, I can feel the baby coming, ndio huyu na feel kichwa. Like, "Oh, hujafunguka wewe, lala huko, enda ulale huko." I'm like, no, you by the way, it doesn't matter if you're in a public hospital ama private, they'll still treat you like kitu ingine sijui. That of it all, nikaita daktari wangu nikamwambia, mi by the way msiponitoa mtoi hapa nazalia kwa hii floor. By the way, Kanibeba, nikablesiwa na mtoi, na sikuwa najua what goes. Kumbe mambo yenye iko after ndio the worst hata kwenye nimetoka hapo. Kichwa ya Tamara ilikuwa kubwa, so I had to be cut wide. Hey, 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 hey. Hey, I don't even know why people go for why. Sijui mtoto wa pili na watatu mtu anatoanga nguvu wapi. He, nikakatwa, nikashonwa, hapo ndio unasikianga kalia maji ya chumvi. Tamara was an experience. I was blessed with a very beautiful daughter. And at that moment I nilipata mtoi, my dad called me immediately. Hata sijui hapo, hi, did you blessiwa? Is it a girl or a boy? I told him it's a girl. Sijui, I don't know. Nililia tu. Yani siwezi express hiyo feeling unless kama umekuwa, if you're not in good terms with someone, alafu msee akucall at your most powerful yani moment. Sijui kuexplain your moment, siwezangi kuexplain, but I think that's when I've always been a daddy's girl, but that moment made us, I don't know, yani sijui kuexplain. So I took my toto home. Hapa ndio malezi sasa ilikuwa inanipiga chenga. I didn't know how to breastfeed a kid. Nilikuwa nalia kila wakati. Asipo burp, ma mtoto alie, ma mtoto aburp. Asipo ma mtoto, I think hosi nilienda mara ka 15 in the first week because I didn't know anything. Haujui ku breastfeed, ukibreastfeed uchungu ndio hiyo, nyonyo inasikia uchungu. The baba mtoto ndio hiyo, he's also the young one, yeye ni myoung pia, yajua kusaidia aje, ndio unaambiwa ukaliwa. Wa, enyewe. Ndio maana mnaambiwangwa pateni watoto when you have experience. Maybe when you're 30, 35 there. Usiharakishe kupata mtoto tafadhali. Hey, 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 hey. Plus work, even other than mtu asemanga kupata mtoto si kazi, kazi ni kulea. Najua you are going to work, the baby daddy and you are going to work. Ndio mtu, mimi nakumbuka niliacha Tamara akiwa 2 months na nilimwachanga na shosho yake. So hii ni wakati nakimbia set, nyonyo zimejaa maziwa, unaambiwa express, una express, bado unamwaga tu hiyo maziwa kuzoezi kimbia home. Tamara kwa anataka kunywa maziwa ya ng'ombe ama ya mbuzi, alikuwa tu anataka breastfeed me. It was hectic, so I had to move karibu na set. Place set iko hapa, ninaishi tu hapa. Place nitaambiwa 5 minutes kwanza. Man, mi director wangu alikuwa mzuri sana. Because alikuwa anasema 20 minutes break for Njambi. They take a 20 minutes break, naenda na breastfeed. Hey, big up mazee. So at least nilikuwa naenda nachukua mtoi na breastfeed, alafu ikakuja mambo na ma house helps. Woi! Hey, hey. Mi nimeachiwa mtoto kwa nyumba. Kai, ni nini sijafanyiwa haki na wasichana walai ukilea mtoto wake. Ye mtoto wako ni wewe umlee. So kenye hiyo ni hard sana na experience ya Tam ni I was not there when she was saying her first words. I was not there when she was crawling. I was not there when she walked. I was never there because I was always working. Mi nilikuwa job all the time. Na kama sifanyi job bado ninaenda sherehe. Mi bado ni myang. Nimepata mtu wengi wa 23, 24. Hapo ndio happy sasa ndio imenishika. Hapo ndio reggae inashika. Msa kuzuko ko reggae tokea. Naacha mtu inaenda we tuenda kusherekea. Sao pia baba mtoto pia ni youngings, pia ataachwa nyuma. Nakumbuka akiniambianga on a Tuesday night, cheki siamke tuishie, nyowe acha maziwa twende. Atakuwa sawa. Sisi ni nani? Tunarudi 7 a.m. in the morning. Again I repeat, do not have a child kama bado haujamaliza utoto. Acha niite utoto ama niite sherehe. And then, but all in all, Tam was teachable experience. I don't think nilikuwa na any problem na yeye. She was a healthy baby. Other than homa, sijakimbizana na yeye hospitali vile. Yeah, but rain.
We between Tamara and Rain, I was supposed to be blessed with another boy, with another baby. Namuitanga rainbow boy, rainbow baby, alikuwa dem hata. In 2018 I had a miscarriage, not a miscarriage, a miscarriage that really affected me mentally, spiritually, hadi physically. Yani just it messed me up because mtu anasemanga ati unajua kuna watu nasikiaga kusema, "Heri umepoteza mtoi akiwa tu." Hakunanga heri kupoteza mtoi at any age. You miscarry, ikuwa umepata mtoi, amepass immediately, the loss and the pain is always the same. So 2018 nilimiscarry nikiwa 5 months. I don't know how it happened. I can't explain. Mtu explainingi vitu sijuangi hata. But I remember I was on set, nilishinda nikisikia uchungu kwa tumbo. I'm saying my stomach is paining, my stomach is paining. I didn't know what was happening. So kuna place tulikuwa tunaenda na mabeshte wangu. So mi kupanda mat nasikia, ai, hii uchungu si kawaida. Unajua, uncomfortability, you are sweating, you don't know, nasikia kupuke. So kufika place tulikuwa tunafika, nikaambia acha niende kwa loo. Kwenda kwa loo, mi nasusu damu. So I'm bleeding, yani bleeding. So acha tutafute hospitali. Tutafute hospitali, tukapata public hospital. Kumbe in public hospitals, before you get treated, before wakuingize kule ndani, lazima upimwe damu ikue umeambiwa ni kama ulikuwa unajaribu kutoa mtoi ama it's a miscarriage. Sikabidi nimepimwa damu na unajua uchungu, I think uchungu ya kumiscarry na uchungu tu ya kupata mtoi ni the same. Juu sikuona this difference. Kuingia pale, nikaenda theater, nikaambiwa unajua saa hii ni kuzaa unazaa, push hii kitu, push. Ambiwa push, push. Kakatoka. At 5 months mtoi asha form, si ndio? Yeah, alikuwa amesha form kuzu, alikuwa na macho nini nini, you could tell juu unapewa mtoto wako ndio umshikilie. And I really do not know why do they do that, by the way. Shikilia mtoi, shikilia, nasema maybe hiyo joto itamrudisha hai. Ai, amrudisha hai na tushasikia kamekohoa na kameenda. Sasa nilikuwa nauliza namrudisha hai aje? Ambiwa shikilia mtoto wako mfunike. Public hospitals. I was given inaitagwa aje, kaleso, akamfunga na wanakuuliza utamzika ama tutamzika? Okay, siku hizi naichekanga because it's funny. Unamzika mtoto, utamzika? Sasa unashangaa sasa utamzika nini tena? Ambia nyi mzikeni, akisema nenda ulale huko. Unajua public hospital ni penye mna sharing kitanda, mko watu wawili kitanda moja. So hiyo room ilikuwa, I think ilikuwa room ya watu wenye wame lose watoi. Tulikuwa side moja si wote. Man, we ni celeb na una share kitanda na mtu mazee. It was so funny cause niliingia kwa hiyo hosi and then people are like, kai, unadu. Anyway, so think the saddest part ni kwa hiyo room kulikuwa na dem ni kama pain ya kulose mtoi ilimfanya akuwe mentally unstable. Unaona dem amechizi na amechizi. Sikuwahi understand wase wakisema you pain, the pain, watu husema pain yenye unatumia, pain yenye unasikianga kupata mtoi inaweza kumess mentally. Hiyo siku niliona dem anashindwa hadi kwenda kwa loo, like she's even alikuwa amesahau hata like choo inaendangwa aje. The mom was there and alikuwa anamsaidia. So after kutoka hosi nikarudi home. Nikapata kulikuwa na ka placenta walikuwa wameacha ndani ya tumbo yangu. Kanatoshana hivi. Hiyo wiki nalia, nashindwa hadi kutembea, bado na bleed. Ikabidi uchungu imekuwa too much. Tukaenda hosi ilikuwa hapo karibu home. Kufanya ultrasound wakaniambia, hey, mazi, unaona hii ni placenta ilikuwa imebakia hapa. Na ingeendelea kuoza mazi, si unajua tu yani this could have been a very serious case. Tena ni tena kufanywa kuoshwa tena na venye ni uchungu. Ai, mpaka nauliza hakuna another way. Siwezi fanya kitu mazee, hii kitu ishe. Lazima mnioshe. Panua, shish, osha. We, Wait, why? 2018, after all that mental torture, because it was mental torture for me, because it broke so many relationships. It broke my friendship relationships because I didn't know who to talk to. I didn't know how to talk about it. Nobody knows how to grieve. Nobody knows how to deal with loss. For me, I dealt with my loss silently and it was killing me sana sana sana. Ikafanya hadi nikosane na sasa wanaitagwa bwanangu ama anaita my person, yeah, huyo mtu huyo, ikabidi yaani tukakosana na yeye 'cause he didn't know how to deal with loss, yeah. Ili to break si wote. My job at that, mi nasemanga hiyo time ya miscarriage, nasemanga nikaa shetani alikujanga na nini ya, yani nikaa alikuwa ametuma na watu wao wote. I lost my spirituality, I lost faith in God because I was wondering, okay, nime lose mtu hii ndio job hakuna, pesa hakuna, hey man, Mungu nimekosea wapi? Yeah, I know we've all, si wote tushaikuwa kwa moment kama hiyo, when nothing good is happening to your life. 2018 or 2019, nikablesiwa na ring kakitinda mimba kangu. I always wanted a boy. Na hata nilikuwa nakumbuka hii time yenye nilikuwa nimeenda ultrasound ya Tamara, naenda nauliza, naambia daktari, "Aki please niambie tu ni boy, niambie tu ni boy, mi kaa ni demu usiniambie." I really wanted a boy. Na sijai understand kwa nini. So 2018 nikablesiwa na kaboy. Nikaeka siri sana. Nakumbuka nilikuwa na morning sickness, naambia wasee set I'm lactose intolerance. Maziwa inani disgust, inani affect. I kept it a secret for so long 'cause unajua saa zingine ikwagi kutaka kukeep a secret, but you know we are Africans, we are superstitious. Si wote tunawaga tu ma superstitious. So tulikuwa tunaiweka siri 'cause hujui ni nani ama ni nini ilifanya umiscarry ule mwingine. And deep down nilikuwa nataka kuona ka itafika 7 months, 'cause the last one nilimiscarry nikiwa 5 months. I wanted to keep it nione at least ikifika 7 months niambie wasee, by the way, my guys, ai kaliingia. So ikafika na mimi ni wale wasee katumbo bado kanakwaga kadonyo, mtu afikira tu ni kitambi. 7 months ndo niliambia wasee niko with child, ikiekwa kwa script. Hey, bado nikiwa lactose intolerance. My mom knew I was pregnant when I was 2 weeks to giving birth. We, unajua hizo miezi zingine zote bado tumepatana na yeye. Na notice ni kuficha tu, unashindanga tu hivi. Niki thikũ ici hakuna mam, ni kunona. Nashinda umekaa hivi. Na sijaelewa kwa nini this is your second child but you're still afraid of saying you're pregnant. So ushakuwa mzazi bado unaogopa. By the African moms mnatuweka, African parents mnatuwekaga pressure sana mazi. Tukamwambia like kuna mtu anakuja and we are two weeks. Even my mother-in-law tulimwambia, by mother-in-law hata tulimwambia like we are near 3 days ndio niende hosi. By the way kuna mtu anakuja. Kenda pale like a normal day, nimepack vitu zangu, a very normal day, mimi nilikuwa naenda clinic. A very normal day. Nimepack vitu zangu, nilikuwa naenda clinic. Kufika pale na please, if you're ni point of reminder, if you are almost having a baby, know which hospital unaenda kupatia mtoi ukiwa miezi hata miezi 6. Pack your things, pack a bag, your bag and the baby's bag. Isifike siku ya mwisho unajua unaendanga hosi unasikia tu mama hata hajakuja na nguo za mtoto, wanakuulizanga tukufungie na gazeti. Jipange, set money aside. Siku hizi kuna Linda Mama, unaiweka kwa phone tu, Linda Mama iko kwa phone. Have your NHIF card ready please. No, if you're with child, uko karibu kupata mtoi, jipange, jipange, usingoje the last week ndo unajipanga. Jua ni hosi gani. Mi nilikuwa nimeshajua naenda kuzalia Mid Hill 'cause ni karibu na mimi. Na nilikuwa nimeshasema Uber, kama sitapata Uber at that time, nilikuwa najua kama kuna Uber Kuna msee wa taxi ako hapo. In case of anything, kuna mtu atanipeleka home. Jipange, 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 jipange. So mi nimeenda pale hosi, unajua clinic ushaenda, ushajuana na watu, ushajuana na daktari. Aya, umekuja na Rain alikuwa mtu hii enyewe he just does his things time yake. Alikuwa amepita na one week. Kwenda pale kaambia, aya, bado hajakuja, bado hajakuja. Aya, kaa hapa tupime weight kama kawaida venye tunapimanga blood pressure. Huo daktari akaniambia, by the time before uende, twende tu tukufanyie sweep, yani just for emergency, twende tu tukufanyie sweep. Tukapanda pale kwa hiyo bed, kafanyiwa sweep, wakapata nimefunguka 4 centimeters. Aha, wakaniambia, we piga simu vitu zikuje, wewe uendi mahali. Niko hapo kwa hosi, I was the only one in that hospital, by the way. Guy, loneliness, baridi. But my sister-in-law came and my best friend came through. Hadi daktari ananiuliza, my sister ananiuliza, kwani usikii uchungu? Mm-mm, sisikii uchungu, inajitaa kujikaza. Usikii uchungu? Mm-mm, nimefunguka 7 centimeters, 9 centimeters, bado sina uchungu. Akaniambia, wewe lazima usikie uchungu. Huna uchungu yoyote? Sina. Na nimefunguka 9 centimeters. Mi sijui ni nini alinieka, ni nini alinifanya. But the moment tu aliniambia ndio huu 9 centimeters, unalala hivi, haikuji. Haikuji. Acha nifunguke 10 centimeters. Kaambiwa ingia, panda hapa hapa juu. Da delivery room, panda juu. Acha mtoto akatae na akatae na akatae na akatae kabisa kutoka. Akatae kabisa. Rain alikataa, nikaa kwa najisikia. Na nimeshafunga 10 centimeters, ananiambia ndio hii kichwa push, namwambia na push. Ilifika mahali mpaka na 1 hour later. Namwambia ah, ah. Ah, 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 ah. Alikuwa anaitwa Masi. Namwambia Masi please. Masi twende tu CS. Please. Mimi niko hadi na mbeg. Please twende tu CS. I can't. Siwezi. Ananiambia jibambe, ukitaka hata kwenda haja kubwa enda. Room imejaa sister in law ya, hey, sister in law yangu, daktari na best friend yangu. Chaanze kuomba. Ndio aka kanaitana hapa mam, na huwezi jua venye kametoka mbali aka. Wacha tuanze kuomba. Mtoto amekataa kutoka. At long last kalitoka, hakali, kako purple, tumikono tuko purple, miguu ziko purple. Na the first thing nilikuwa nauliza ni ako hai? Is he alive? Anapumua? Mbona hali? Nakumbuka hata nilikuwa nalia. Hali hiyo kitu ya oxygen yao wache haifanyi kazi. Huyu mtoto. Ndio maana namuitanga Rain. Rain ina maana, yani he rained, literally he rained yani. Mashini ya oxygen haifanyi. Venye tu nilisikia tu akilia na sijaiona ma midwife wako yani walianza kushtuka juu anashangaa utamwambia mtu wake ameenda ama. Na hata there's nothing they did other than covering him up and akaanza kupumua. Katuia kana venye kananipeleka mbio. He. Ndio ako kakakam. I thank God sijai kuwa na mtu mwenye ako na colic. Sijai amka saa 9 ya usiku juu analia. My kids have, both of them, they were quiet babies. Sikuwahi sumbuka ati kuamshana katika, ni time yako babe, amka, ni wewe time yako, ni wewe time yako. Very peaceful children. Kulea ndio kazi juu kwa hii nyumba sahii tumefika 1.5, tumefika mahali penye ni wacha toka, enda, fanya, kuja, wacha, Na Rain nilikuwa naona, nilikuwa nashinda nikisema Rain hata kwa wale watu wa kuongea haraka. Nilikuwa nafikiri hata hiyo milestone atapita cause ameka, nasikiaga watu hii wanafaa kuongea wakiwa 9 10 months. Huyu wangu hata hakuwa na haraka, hata hakuwa anasema anything. Time alienda juzi venye ameenda kudunga ile sindano ya mwisho, ndio nikaa hiyo sindano ilimfungua mdomo. Alikuja home akisema mama, mam, daddy, daddy, tungwa chungu. Tuko last week huko unaongea msee, ni nini imehappen? Hiyo sindano nika ilimfungua. I was, by the way, kusema ukweli, I was so scared. I was so scared that maybe he'll jump that milestone cause meno ako nazo zote. Kutembea alianza kutembea pamoja mapema, hadi nilikuwa naambia wase, huyu wangu hata maybe ataanza kuongea akiwa 2 years. But kulea kijana, it needs peace.
Patience. If you're not patient, my friend, hey, utapeana mtoto jamani. Huku meza zinapandangwa, hey, we tunalalanga na gari, karibu niseme boom, juu tumezoea kuita boom. Tunalalanga na boom, tunalalanga na ball zake zote tatu kwa kitanda zote pamoja, tulale nazo kama amezishikilia hivi. But he's the sweetest thing in the world. He's the sweetest, he's the cutest. Mimi nashukuru Mungu sijai kuwa na those moments I have to run to the hospital, other than teething, of which it's kawaida. Mtoi wa kwanza nakwambia, ukiwa mama unakuwa nurse by force. Unajua ni dawa gani huyu, unajua huyu ako na homa, Tridex itafanya kazi, kimbilia Tridex. Unajua ni antibiotics gani zinafaa kunywa, unajua ni cha wewe unakuwa nurse. Mi hukuwa hata kunanga Rain akiwa mgonjwa na kumkanga Tamara liko, Tamara alikuwa anakunywa, leta hiyo dawa. Ako na homa, huyu lala. Unajua na Google pia, Google imenisaidia kusema tu Google kweli. Before nifike hospitali na kuwaga nime Google symptoms kama zote. Yeah, and at this moment I just want to guy taking a break being a mom. Like I said, Tamara was never there for her. Hata mi hushangaa tunakuwaga na relationship aje, 'cause nilianza kukua there for her juzi, hii time ya corona, and then I think she was what, 5, 6 years old. But Rain nimekaona kakikuruma, nimemwona akitembea, nimemwona, and it is usually that has been yani my greatest achievement. Not even being a mom, my greatest achievement has been kuona mtoi wangu akikula food ya kwanza. Najua ni nini hapendi, najua. Unajua venye inanifurahisha hapa, babake ajui ni nini Rain anasema, namwambia anasema anataka kushuka. Tamara sikuwa anajua, nilikuwa nauliza house help, huyu anasema anataka nini? But Rain, I understand. Mimi ndio naambia watu Rain anatembea, Tamara sikuwa hapo. So that has been my greatest, my biggest achievement, the fact that nalea Rain, najua akilia hivi kuna venye anataka, lakini mi kunisumbua na nisumbuanga. I even ask my house help, mnashindanga hivi na Rain when I'm not there? Anaambia ni wewe anasumbuanga, akikuja hapa mtaona. Yeah, I don't think I've had nimekuwa na very bad moment as a mom. Let me think. Have I had other than isipokuwa hizo kupiga sherehe Rain Tamara akiwa mdogo, sidhani nimekuwa na very bad moment of being a mom. I believe in chapa mtoto. Mi am a disciplinarian vibaya sana. Mi nao kiboko siekagi chini. Mi si wale wa mama wenye ati kai achana na huyo ni mtoi. Nani nitanyorosha anywhere. Tamara kanajuanga kakienda supa hakafai kuguza anything. Namwambianga tukitoka hapa, Tamara, I do not have money. You pick one thing, one thing only. Supa babake anawambianga keni mifuko kwa mfuko, keni mikono kwa mfuko. Ukiguza unanunua. So yes, and tukienda kwa wenyewe wanajua you sit down until you're told to move. Don't move until you're told to move. For me, I believe in discipline. Please. Millennium, si ni millennials. Please, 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 please. Leeni watoto wenyu na adabu. Ma unapatanga hapa mtu huyu ako na tabia mbaya, unasikia utapiga mtoto wenyewe. Please. Wacheni kwa msilee watoto kama wazungu, nyi si wazungu. Piga mtoto bana, piga, nyorosha. Mtoto atakuja kuaibisha. Atasimama mbele ya meza ya mtu akojoe kwa nyumba bana, watu akikula. Tiachana na yeye, kai anakuaga hivi. Nani? Nitakupigia mtoto wako. Mimi hata naambianga maneiba hapa. Usipolea mtoto wako mimi nitakuchapia. Please. Na, like I said, you're not supposed to be trying to have babies when you're young, when you're 18, 9, no, not even, when you're 16, 17, 18, when you're under, at least over 25, you already know, umemea akili. Below 25 years old, haujamea. Stop looking for babies. Babies are expensive. Watoi, mtu asikudanganye mtoto akuja na sahani yake. Utatafuta hiyo sahani mpaka uchoke, my friend. Secure that bag. Get an education. Babies are not handbags. Babies are not achievements.
Utapata huyu mtoi kijana nyata kudanganya nizalie mam. Utakuacha hapo hivyo na mtoi umebeat. Najua mademu ubeat si kama boy. You know, men have nothing to lose. So take care of yourself. Mind yourself. Be ready. Have a child when you're ready, not when your boyfriend is ready, when you are ready. And I don't think below 25 years old someone is ready to have a kid. So strap up, take care of yourself. Unajua nini zinakuwaga bure, zinaitagwaje? Family planning zinakuwaga free. They are free. Please take care of yourselves. Don't make mistakes the ones we made. Sahii ndio tuko 30, sahii ndio tunafikiria na by the way sikumalizanga ile degree. Shule narudi lini? Na watu hii ndio hao pia wanafaa kwenda shule. So unajiekea school fees yako kando, yao kando, unajiekea yako kando ndio urudi shule. No, make the right choices. Yeah, make the right choices. Hey, cravings. Hey. Tamara, nilikuwa na crave chipo mwitu. There was a mama alikuwa na pika chipo. By then nikipitaga hiyo place nasemanga guy, nilikuwa nakula hapo kweli. Chipo, sitamharibia kazi, but kuna place hata mtajua ni wapi. Kuna place nilikuwa na ni like sewage inapita chini alafu anapikia chipo hapo, but hizo ndo nilikuwa nataka. Sikuwa nakula chipo place ingine hapo tu. Yaani unaona yenyewe harufu but hizo na melon na pineapples. Eish. But I had pineapples pia zinafanyanga msee miscarry, so I don't take so many pineapples. Rain nilikuwa na crave ya mukimo. Mukimo. Mukimo nimekula. Mukimo na njera. Kila siku nilikuwa na make sure nimekula mukimo. Kila weekend nilikuwa na make sure nimekula njera. Mtu wetu alikuwa anataka njera, mukimo, njera, mukimo. Na nilikuwa nasikia harufu ya nyama, nasikia Mtu akipika nyama sitaki kukaa kwa hiyo hao. Tamara nayo ilikuwa kuku. Mtu akipika kuku hiyo harufu na throw up tu. So, oh, there's something else. Another question naulizangwa sana sana sana. What really caused my miscarriage? Mtu ajuangi miscarriage inakosiwagwa na nini? Inaweza kuwa ni stress, inaweza kuwa for me, for us ilikuwa story na rhesus factor. Our rhesus factors hazikuwa zinaingiana, something like that. Na stress pia. Pia clinic. Hii sasa ni tukienda sawa story ya clinic. Clinic pia inakuwaga muhimu sana. Kuna kuwaga na folic acid unafaa kukunywa, they are very important, very very important. Mimi nilikuwa naambiwa hizo pills, iron na folic ni important cause it reduces your child's, ina reducing cerebral palsy, yeah? Ina reducing hiyo kitu, plus inafanyanga mtu akuwe strong. So clinic, mi nilianza clinic immediately the venye tu nilijua mi hata Tamara kukua, mi sikwagi wale madem ati lazima nipime kujua niko na ball. Mi hujua tu, mwili tu inaniambia tu uko na ball. So Tamara after 1 month una feel hii mwili Nikitembea hivi nikisikia harufu ya mutura inani, ai, najua, no, I'm pregnant. So Tamara nilianza clinic nikiwa 2 months, wakanifukuza, wakaniambia kuja ukiwa 5 months. So nilianza nikiwa 5 months, nikapewa hizo ma folic acid pills na iron pills. Wanakupima hadi ukimwi cause ni important. That's, I think hiyo ndio the most important thing. Lazima wakupime your HIV status, wajue venye pia watalinda, Kiswahili ni ngumu, the way they will protect the child from not getting infected. Also for weight purposes unaendanga, the blood pressure pia ni kitu ya muhimu sana. So clinic ni muhimu sana. Tembelea clinic ukiwa na mimba sana sana sana. Please take your folic and iron pills. Please, they are important. Na mkiwa kama uko na mtu supportive, if you have your, kama hujaruka, kama mimba haijarukwa, tembea na mtu wako clinic pia yeye apimwe, ni important. Unaendanga clinic all through until you're 9 months. Na pia hiyo time unaenda kupata mtoi lazima pia upimwe AIDS, lazima. Rain ilianza clinic pia nikiwa 5 months, but nasikiaga ni important sana uanze clinic the moment umejua uko na ball. But mi kila time nikienda clinic naambiwanga rudi after 5 months. So Pia Rain ilikuwa hivyo hivyo. Rain, the only sickness I had niyo nilikuwa nakunywa tu maziwa na puke, yogurt, yani anything that has milk nilikuwa tu na puke. But hata huu mtu mwenye nilimiscarry pia nilikuwa na venye nilikuwa, by then nilikuwa naenda clinic. One thing we didn't know our rhesus was going, zilikuwa zinachangana, na ni kitu ya muhimu na sijai understand kwa nini pia clinic hawapima. Maybe hizo za huko Nairobi, maybe hizo zinapimanga, but hizi za ordinary Kenyans, I don't know why. And I feel like it's something important sana you guys who work in the hospital, you're supposed to do. Pima nini rhesus factor ndio pia watu wajue. Na kama uko na ball pia mambo ya stress, don't overwork yourself, don't stress at all. Don't stress, don't overwork. You'll have a very healthy baby. Again, a happy mother is a happy child. All my babies are happy because I'm always happy. I'm always smiling. Clinic, tembea kituo chako. Na kama nilivyosema, when you're almost having your baby, have in mind the hospital you're going to give birth. Na usiende hospitali mbali, unajua mtoi hakujangi mchana. Sahii kwanza mambo ya curfew, watu hii wana, sahii utapata mtoi 12, ndio hii roadblock ishaekwa 10, ndio huyo mtoi anakaa mutadu. Tafuta hosi karibu yenye unajua ni poa, mtoi akikaa mutakimbia. Jipange. As a mom, you have to jipanga yourself. NHIF, it's something very important. Very, very, very important. Ukiwa na NHIF utalipa anything hosi. Nimeteta sana usipate mtoto. Lakini, when you find yourself, you're already there, you already have kids. Like for us, I was 23, he was 27. He was older, he was 28 over there. So when you find yourself ndio mtoi amekaa mazee, tafuta tu hustle, tafuta hustle, mle mtoi. Si lazima mtoi apate diaper, pia nappy pia zinafanyanga kazi, unaona. Do your thing. Si lazima mtoi yani aishi life poa, mtoi anahitajingi mapenzi. That's the most important thing, love. So if you two are there, mko hapo, peeni mtoi love na support. Hakunanga kitu ya muhimu kama babaz. As a man, you're supposed to give your wife, your person, your baby mama, that support. Ndio hiyo, ndio mtu yeye amekaa kuwa hapo, mpeleke clinic. Ehe, akisikia anataka hata dengu zimeungua, mpikie hizo dengu zimeungua. Ukisikia anataka pizza, amka saa hiyo, order that pizza, support. As pregnant women, the only thing we need is support because our emotions are usually everywhere. One minute tumefurahi, the next minute tunalia. Support. Nikikupigia ngome, babe, mi sijui kama nitaendelea. Nisikize. Usianze, hey, we hizi mamimba zako. Nasikiaga, by the way, most people huko sana hiyo time dem akiwa na ball sana sana. Juu chali hajuangi ni nini atafanya. Chali hajuangi nafaa kudu. Support tu na mapenzi tu. Na hiyo babe, nasikia kunywa yogurt. Leta hiyo yogurt. Ata catch tu 2 minutes peke yake, hiyo story iishe. Na I think that support tu. Na pia uko umejipanga kimfuko. Kimfuko tu for hospital things. Mtu akikwambia naenda clinic kesho, unajua pia kuna kuwaga na kupimwa vitu mob, do lazima, do lazima. Mimba, mtoi, do lazima. So as a young couple, don't lose hope. Sana sana, sana sana yenyewe, kusema tu kweli, mtu hukuja na sahani yake. Na sijai understand kwa nini dem akiwa na ball ndio mashida zote za hii dunia ziukuja. Ndio mnajipatanga nyi wote mmesota, hao imefungwa, sijui business haziendi fiti. Baby, I've never understood why. Saa zile dem ako na ball ndio so many things go wrong. But the mtoi akikam, I don't know, ya milango zifunguka tu naturally. Na msisahau pia kupendana. Ni muhimu. Ni muhimu sana. He.
Unaona zile baby shower tunaendanga, mademu anaekewaga baby shower, you're told what to expect when you're going to the labor ward. Man, tuambieni tu ukweli. Mkwetu mnatuambia kitu ni uchungu, utasikia uchungu, utalia, utapiga nduru. The common thing I had with Tamara and Rain, other than watu walikuwa 12, I labored for 12 hours. But Tamara was more painful. Wanasemanga mtu wa pili ananga uchungu. Hey, no, I beg to differ. I think the pain is the same too. Before you go to labor, please make sure umeshiba. Umekula vizuri. Jua utapata appetite in the middle of that hiyo time, hiyo labor time ya labor, you won't eat. You won't eat. Lakini hizo food utaletewa, hizo matunda utaletewa, ziweke hapo juu after mtu huyo amekaa, ndo mtu umeshika. Kukula na utakula. Another thing I learned is uji ni kitu ya muhimu. Uji, usiogope tumbo, kunywa uji. Kama mimi, both my kids sikuwa na maziwa. So mi nilikuwa naambiwa kunywa uji. Nakwambia nilikuwa kunywa vikombe hata 4 za uji. In a row, nika unapiga shots za uji. Kunywa uji, kunywa hii maziwa ya cocoa, the orange cocoa, that one. Si cocoa ya kawaida hii drinking chocolate, the cocoa powder, the orange one. Hiyo itakupea maziwa kaa kitu ingine. So pia kula vizuri. If you experience, kuna watu nasikiaga mtu yeye anaumwa na tumbo ama wewe unaumwa na tumbo. Mi think mi ndo nilibeba uchungu ya watoto wote wawili. Mi ndo nilikuwa nasikia uchungu wote wawili. If you go into labor, just kuwa tu na nguvu, najua, pray, omba. I think hiyo ndio inakuwaga the most critical moment in a woman's life. Pray. Ukiwa pale labor ward, mazi omba. Mi nakumbuka nilikuwa naenda napata, nikiwa St. Mary's nilikuwa naona ile nini ya Jesus, naenda nasema Heavenly Father, oh God, naomba, natembea. Alafu tembea, tembea. Ukitaka kufunguka haraka, tembea, take those walks. For me, nilikuwa natembea nikiwa na ball ya Rain, nilikuwa natembea kutoka kwa hao mpaka set. I was always walking, walking, walking nikiwa set. Because nilikuwa naambiwa ukitembea sana unafunguka haraka. Maybe it works, maybe it doesn't work. Kula fiti, be healthy, stay healthy for you and your child. They say don't take a lot of spices. For me, I used to take all the spices na sikuona anything wrong. One kenye tu nitawaambia, don't take alcohol when you're pregnant. Do not drink alcohol when you're pregnant. 9 months, 1 year haitakufanya. Imagine hakuna kitu chochote itakufanyikia. Imagine ukikaa bila tei. Usikule jaba, usikule muguka ukiwa na ball tafadhali. Please, just stay healthy for you and your child. For you to have a healthy child. Unaona? Hautaki kupata katoi kako premature cause the mistakes you could have avoided. Do not take cigarettes. Do not smoke cigarettes. Do not smoke bangi. Just for hiyo ni time kidogo tu mtu yako healthy, my friend. Na utafurahia matokeo. Tembea, kula vizuri, kunywa hizo folic pills vizuri sana, kunywa maji mingi, maji, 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 maji. Maji inasaidianga sana ikikuja ni blood pressure. Wacha stress. Do not overwork yourself. Do not overwhelm yourself. Don't get stressed. But I feel it's normal because kila mtu anashtukaga ile time ukiwa one week ndio upate mtu, kila mtu anakuwaga na stress. Unashangaanga, guy, sasa ako katui. Hui, katatoka kakiwaje? Unajua ni normal, ni kawaida, but don't stress. Clinic, nimesema clinic ni muhimu kwa sababu clinic inakusaidianga kujua kama mtu huyu amegeuka, amekaa hivi, kama utaenda CS. Pia wewe kama ni mtu wa CS, maze, I want to big up women who go through CS. Hey, big up. Big up, big up, big up, big up. Siku hizi nasikia kuna kitu inaitwa epidural. Epidural. As we didn't know that, I wish I knew. Google what is epidural is. I think hiyo ndio kila mtu anaenda with. Everyone is going with epidural nowadays. Eh? Not everyone, most people, most, not everyone, most. Usiogope.
Kila mwanamke tu lazima apitie hiyo uchungu, na uchungu utasikia nayo kanaitangwa aje, inaitangwa aje, kanungo na utaimba hiyo kanungo utaimba. And one thing they don't tell you after you give birth, they don't tell you that the uterus has to come back. Yani lazima uterus irudi, na hiyo inakuwaga uchungu hata kuliko niko unazaa tena. Unaumangwa na tumbo ka kitu ingine. Tuambieni, tuambianeni, aki tuambiengi tu kweli. Tukitoka hosi, nurses, midwives, daktari, tuambiange ukitoka hapa utasikia uchungu, tumbo, uterus itarudi vizuri. Tuambieni, tuambieni like before you huku ndani kurudi normal, kuna uchungu utafeel afterwards. Give us the briefs. Tell us when you're breastfeeding, the nipples will crack, you'll feel pain. Msikuwa mnatupatia tu mtoi ndio mtoi, congratulations. Tell us what to expect. For me nimewambia nipples lazima zicrack. Nayo mimi my hack was nilikuwa napaka hii mafuta ya kukamua, Arimis. Nilikuwa napaka Arimis nikijua mtoi anaenda kunyonya, napaka Arimis. At least sitakuwa by the time amke, si analala 2 hours, mtoi analala 2 hours, 3 hours. By the time amke nachukua wet wipe napanguza, that's it. Sisikii as much pain as possible. Something else I learned, it's wet wipes. Sahi kwanza time ya baridi, tupunguzeni mambo ya wet wipes. Unajua pia wet wipes ni baridi. Time Rain akiwa mdogo, ikiwa time ya baridi, nilikuwa naeka maji moto warm and na what, liners, you know the liners, buy liners, buy nappy na liner. Mtu abaingi ati kwa sababu anazitumia ni emergencies. So I had the liners, nilikuwa nachukua maji moto napanguza pupu ndio at least hiyo baridi isiingie kwa mwili ya mtoi. Na hata hiyo inakuwa hata siku hizi by the way venye amefika hii age, na mimi sijuangi kwa nini boys wanatakegi so long kutumia potty. So for us, when he poops, we wash him. We don't panguza with wet wipes, we just wash him. I think it's cleaner than wet wipes. Kitovu. Tafadhali daktari, tuonesheni kuclean kitovu tafadhali. Tamara mi nilikuwa naonea huko mbali, but Rain at least, Tamara sikufundishangwa. My mother-in-law was doing it for me. But Rain at least hii hosi they show na wakatuonesha venye kitovu inafaa kupanguzwa, how long unafaa. Nasikia watu watakwambia, people will give you myths. Watu watakwambia temea mate. Watu watakwambia sijui tumia spirit, sijui tumia nini. Listen to what the doctor has to tell you. Sikiza kenye daktari anakwambia. Unaona? Sikiza kenye. Kitu ingine ni fevers. Fevers are normal ikikuja ni mtoi. Fevers ni normal. Ukisikia mtoi, ukitaka kujua mtoi ako na fever, you'll see na changes. If you have a playful baby, akinyamaza tu hivi, there's something wrong. Sikiza heartbeat. Mimi sikiza heartbeat. Sijui nilipoteza wapi kale kathermometer kangu. So for me nasikizanga heartbeat. Nikisikia heartbeat ya Rain iko du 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 du, alafu yani amelegea tu. Unajua mtu ya yuko fiti. Toa nguo if you don't have that Calpol. Juzi nimekimbia hapa nyumba zote kwa hii kuna Calpol. Kuna Calpol ni kitu ya muhimu. Nunua Calpol, eka kwa nyumba aki. Calpol ni muhimu. So toa nguo, my mom showed me this trick, eh. Unatoa mtu nguo, then you warm a liner or a cloth, just place it hapa, hapa na katikati ya mapaja na hapa. Tuliza the nini, the fever. Meno, teething, you will be stressed. But not all kids are the same. Not all kids are the same. Not all kids are the same. But for me, both my kids wote walinisumbua na teething. Tamara hadi alikuwa ameshikwa na madhunduni kwa afikiria ni measles. Kwenda hosi nikamwambia, ah, huyu mtoto wako sawa, ni meno zinatoka. Rain ilikuwa tu kuhara peke yake. So kids, watoi si the same. Tamara na Rain si the same. Hapo ndo nilikuja kujua all kids have different milestones, eh? Mtoi wako anaweza kuwa anaongea, pa mwingine atembei. Nakumbuka kuna time nilienda set na Tam hakuwa na meno. So she was walking, Tam was walking, she didn't have teeth. Alikuwa tu na utu tuwili peke yake and she was already 1 year and some months.
So watu wanasema, "He, he, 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 huyu mtu hiyo ugopi atakuwa kibogoyo." Niko gai kibogoyo tena, eh? But tukienda clinic unaambiwa, look for a good clinic yenye pia au madaktari wanakwambia milestones. They tell you all kids are not the same. All kids, what he eats is not what this one will eat. Pia excuse me, nawaambia msisikize wamama, wamama watawapoteza. Na kama if you are a mom, go with your instincts. Huku nje kuna experts wengi sana, experts wengi sana. Tamara sikumuosha for the first 3 days because I was scared. Mi hata sikuwa najua kuosha mtoto. Sikuwa hata najua, hey, kwanza kuna siku nishai mdrownisha kwa maji. Nimeenda kuweka maji na mweka mtoto kwa maji akaingia hushu zote. Woi! Nduru. Tamara mimi sikumuingiza maji for the first 3 days because I didn't know how to wash a kid. Nobody had taught me how to wash a baby. So utasikia kai, haujaigiza mtoto kwa maji. Hey, hauja kwa maji. Hauja yani just go with your instincts. Ukifeel mtoi wako unataka akae mwezi bila kuoga, like muoshe. Usikuwe wala mama wenye mtu akishika mtoto wako ako, maziwa. Maziwa. Kuwa msafi. As a mom, be clean. Be clean, you and your baby. Usiache mtoto anuke maziwa. Unajua venye maziwa yunuka inaganda. Pia make that house, if you're living with your person, make that home his also his safe space, eh? Akikuja asipate diaper iko pale, nguo za maziwa ziko pale, hamjaoga siku mzima, nyumba inanuka maziwa imeoza. Keep yourself clean and your baby clean. Osha nguo tu, Star Soft, eka tu kadogo kadogo tu, yani kanukia tu vizuri, be clean. Rain nayo mi siku ya kwanza nilikuwa nimeshamtumbukiza kwa maji. The first time he was already in water. I was experienced at that time. Like, when you have your first child, your second child atakuwa nywee. But unaweza pata mtoi wa kwanza alikuwa mpolite, wa pili hamtalala. Watoi huwa different wote. Na ukisema ati mtoi wa kwanza sikusikia uchungu, wa pili sitasikia uchungu, you'll be wrong. Maybe wa pili hata ndio atakutia wazimu, huo ndio utakuwa unapiga nduru. Nakwambia unaendanga pale kwa clinic unaona watu hawatembei bila nguo, unaogopa. Na mimi hushangaa. Natakaga tu wa baba waniulize, ni mbona mtakage kuingia kwa labor ward na mabibi zenyu? Ni muhimu. Hold her hand, hold her hand. Hiyo uchungu, wacha kutukana akikupiganga hapo. Eh? Akikutukana uko, "It's okay babe, push. I'm here, I'm here." Wengine hupotea, wengine hufaint. But support ni muhimu. But young couples, prayer, maombi. Huku nje there are so many temptations. You find, please understand your wife. Like I said, huku nje, new moms, new, not even new moms, moms, they suffer postpartum PPD, and people don't know it. You as a husband, you won't know it. Won't afikiria huyu mama amekuneglect. No, she's going so much. She's going through so much. You be there, listen, listen, help her around. By the way, wamama wanahitajingi help. Nyi amjuangi venye mtu yeye anawaga stressful. Wewe unaingia, unaona mwanaume ameingia kwa nyumba anauliza, "Guy, huko hata vyombo hazijaoshwa." Guy, haujui venye huyu mtoto ameshinda akisumbua the whole day. Haujui, you've not even eaten yourself. So, and if you can afford to get a help for your mama, please do. If you can afford. Don't break your back. And if you cannot afford, uko hapo, msaidie. Ukikaa mmepata vyombo hazijaoshwa, zioshe tu. Mazee. Ukipata nguo zako hazijafuliwa, fua tu. By the way, hautavunjika miguu. Nakwambia, mtoi ni work, mtoi ni hard work. Chukueni, endeni in shifts. Ikifika kama wewe unaamka asubuhi kwenda job, shikilia mtoi saa zile umefika mpaka matime maidhaa, nani, mama mtoi pia alale kiasi. We also need sleep. And if you are a mom and you're alone, mtoi akilala, pia wewe lala. Usiingie Instagram, lala. 'Cause kids, the watoi, nikipata Rain, nurse wangu alikuwa ananiambia mtoi, a child should sleep after every 2 hours. I don't know if mi wangu nilikuwa nalala 2 hours, Namuita, namuamsha, namnyonyesha for 30 minutes. Trick, this is what I was told, by the way. A baby sleeps for 2 hours, mwamshe, ananyonya for 30 minutes, 30 minutes, unamtoa. Lakini sisi yenyewe kutime, acha tusidanganyane na atafikiria kutime, but make sure mtoi amenyonya hizo 30 minutes, alale 2 hours. Make sure you wake up your baby. Acha nitumie una mtoi asipoamka, unagonga gonga hapa kwa utu tumiguu twake hapa kidogo tu amke. Then lalisha mtoi hivi kwa side pia sinyongwe. Juu mi Tama kuwa na burp. Mi Tamara sikuwa isikia kiburp. Na mi nilikuwa nashindanga nikiuliza daktari, mbona mamangu hadi mbona mtoi ya burp? Nikamwambia mtoi watoi wa normal. Kuna watoi hu burp, kuna watoi wa burp. So kama wako wa aeroka a burping, you just put her on the side ndio hiyo matapiko isimnyonge. Na pia mama ukilala usijisahau. Si tunasikiaga story ya mama alilala akalalia mtoi, alijisahau. Don't oversleep so much pia. Yes. And if you are a mom to a big child, big babies, manze tuko pamoja. Tunasuffer. Hiyo kushout tunashout pamoja. Hiyo ya wacha, tuko wengi huku nje. Shuka. Wangu hadi ako na mark hapa. Hajafika miaka 2 but ako na mark hapa. Juzi ako alikuwa na black eye, anaenda kugonga ball, akahata ball. He loves football so much. Alienda akapiga ball, akahata ball, akaanguka, akagongwa na ukuta, akapata black eye. Hapa sijui alikuwa na fly nini kwa stairs, ali roll kwa stairs akapata mark. So mi nasemanga mom of boys, I think we should have a forum. Nini? Mama with Moms with Boys Association Kenya. We need to be together because it's not easy. And take care of your kids. Please take care of your kids. Do not trust anyone with your kids. Do not trust anyone with your kids. Siku hizi ni kubaya, watu hii wanaibiwa vibaya sana. You might think you're trusting your child with a friend who becomes a fool. Eh? Please keep track of where your kid is going, anachezanga na nani, whatever they are talking about. Children are being abused. It's not, see, it doesn't matter kama ni dem ama ni boy, wote wawili, boy child na girl child, wote they're in trouble. Please, let's take care of our kids. Listen to your kids. Sikizeni watoto wenyu, sikiza. Usiingie kwa hao umetoka job umechoka, unamwambia, ah, mama nimechoka. No, no, no. Listen to your child. Kuna kitu mtoi anakujanga anakuambia, then later unasema, guy, I wish ningesikiza. Sikiza mtoi. Watakupigia kelele 5 minutes na ataenda. Na Tamara anaingianga kwa nyumba anaanza, mom, today teacher said, and then Nani did, and then she said she did. Those 5 minutes nasikiaga, okay, I need a break. But ni muhimu, tafadhali. Listen to your kids. 'Cause huku nje mazee, kuna vitu watoi wanadu. Just listen. Take heart. Kama unaenda kupata mtoi, get ready kuimba kanungo. Kanungo nao utaimba. Hey, nguo nazo utatoa. Usiogope. Unajua mtu anasemanga labor ward hainanga aibu. Ni ukweli hainanga aibu. Hainanga aibu. And if you feel like unataka kuacha watu, kunini watoi, kuspacesha watoi, family planning ni muhimu. Learn about your hormones. For me, my hormones are very, very, very imbalanced. Mi nakuaga hivi. Nilikuwa nimewekwa ya hapa ika backfire, nika bleed 3 months straight, nikaiacha. Nikajaribu pills, nika bleed. So you should also know your hormones. Talk to your doctor about hormones, family planning. Na pia nasikiaga zi fail. Juu ukienda pila pale labor ward, mtu anamwambia mimi niko na coil, lakini anakuja kupata mtoto. So I don't know. Wanaume wanafaa pia waekewa family planning. Nafaa kusema hivyo. Yeah, take heart. Parenting is one amazing journey that everyone has different stories. Everyone has very different stories kwa labor ward. Like I said, skiza instincts zako. Skiza instincts zako. Kwenye naishi, mi am the youngest mom around here. I'm the youngest. So unaweza imagine kila mtu anakujanga na advice yako. Wakipata pale wanapata rain navalisha diaper. Ambia, mtoto kijana hafai kuvalishwa diaper. He, hey. Wangu ashinda kinuka mkojo juu mtoto kijana hafai kuvalishwa diaper. Wangu atavaa. Nyumba yangu ishinde ya ikinuka mkojo juu mtoto kijana hawezi vaa diaper. I think those are myths that already passed. Go with your instincts. No.
Kuwa msafi tafadhali, tafadhali. I emphasize, be clean. Listen to your body. If you're pregnant, listen to your body. Like, unaona mi sikuwa najua maji yangu imebreak juu sikuwa ijua. Listen to your body. Watch what you eat. Yes. So guys, that has been my Bun in the Oven story. If you have an advice for me, you can comment hapo chini. If there's something I've said and it doesn't go na wewe, pia comment hapo chini. We are here to be corrected. Eh? Please subscribe, no share, no like, please. Yes, na msikize pia message. So thanks. Thank you very much. Thank you so much, Bun in the Oven, for having me and for hosting me. It has been amazing sharing my experience with you and your audiences. Thank you so much.